Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado maoni ya watu kwa Watanzania yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa ameposti ka video kafupi tu ambako kanamuonesha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake Shakib, na hapa inaonekana walikuwa mazingira ya nyumbani, so jamaa alikuwa anacheza zake PS pale, alafu mtoto amemkalia kwenye miguu yake, alafu akawa kama anamsogeza suruali yake kwa juu hivi ili watu wasije wakaona zile shanga. So unajua tena Zari Boss Lady waga na shanga ili watu wasije wakaziona, so mwamba akawa anapandisha ile suruali yake. Watu wanasema watu watadumu katika mahusiano kwa sababu kwanza walifahamiana zamani sana. Juma Lokole aliwahi kuposti picha moja, ilikuwa ni ya mwaka kama 2016 hivi. Aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa Uganda, alafu alikuwa hiyo picha amepiga na huyu mwamba. Kwa hiyo huyu mwamba watu wakasema kwamba ilikuwa kuwaje mpaka akakutana na Diamond Platnumz alafu leo yupo na mwanamke ambaye alikuwa na Diamond Platnumz. So watu wakasema kwamba inawezekana pia huyu mwamba alikuwa anamchukua Zari Boss Lady hata kipindi bado yuko kwa Diamond Platnumz. So watu wanasema atadumu kwa sababu kwanza ni kabila moja, wote ni wa Uganda. Lakini pia inawezekana si kabila moja lakini wote ni wa taifa moja, au sio? Ya kutokea Uganda, kwa manake njia ni moja ya kwenda nyumbani. Wako ugaibuni wakisema bwana twende nyumbani, wanapanda zao chopa wanaenda wote nyumbani. Lakini pia wamefahamiana muda mrefu, kwa manake wanajuana kiundani zaidi. Juma Lokole alijaribu kuleta sera sera mara huyu jamaa alikuwa ni rafiki yake Ivan, ni moja kati ya marafiki wakubwa wa Ivan. Sasa rafiki mkubwa wa Ivan tena anakula shemeji kivipi? So manake Juma Lokole alituingiza tu chaka. So ndo hivyo, mwamba sasa hivi ndo anayeshikilia mzigo na nini, na maisha yanaonekana anaenda tu fresh, japo watu wanasema hivyo na hivi na hivi na vile, lakini wao hata wajali, wako busy na maisha yao. Good, good, good sana. Sasa hapa baada ya kupostiwa bwana hiyo video, yakaja akasema makubwa haya, kwa sababu kwamba jamaa atakuwa jamani. Yakaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani, tutafuteni tu hera wa jomba, anayeamini anayeumia ni Diamond Platnumz hapa. Kwamba bwana katika video hiyo watu wanasema pia kwamba wengi eti Zari Boss Lady anafanya kumkomoa Diamond Platnumz, kitu ambacho sidhani huenda kweli ikawa hivyo. Lakini watu wanasema kuwa Diamond Platnumz tu atakapoonekana yupo single, basi na Zari Boss Lady pia yupo single. Anapoonekana Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano, pia Zari Boss Lady anatafuta mtu anakuwa katika mahusiano. So ni watu ambao wanatagetiana. Akiwa single yuko single, akiwa na mahusiano yuko na mahusiano. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwamba vijana tafuteni pesa. Huyu akaja akasema kwamba Uturuki kama Uturuki, kwa sababu kwamba hii dunia kweli ni shirikisho. Sasa kwamba anasemaje, ajuza huyu nyie, mbona hajielewi hivyo? Kwa sababu kwamba mama anaekaeka huyu, aibu naona mimi jamani, lakini mwacheni adeke. Kwa sababu kwamba mkiambiwa dawa zipo kwenye mapenzi hamuamini. Hebu muoneni sasa dogo anavyokula vitu vitamu bila kutumia jasho. Akaja pia akasema bunge letu lilimuita huyu bungeni na kumpa ubalozi. Huyu akaja akasema kwamba money is not everything, alafu akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema huyu mwanaye mtoto wa dada kabisa, kwamba bwana huyo Shakib bwana anaonekana ni mwanaye kabisa, mtoto wa dada yake. Kwa sababu kwamba anamfunga pampers nini. Yakaja akasema ndo Mama Tifa aliupiga mwingi. Ndo Mama Tifa aliupiga mwingi. Okay. Hapa mwingine akaja akasema ni huzuni kweli kweli, kwa sababu kwamba sasa mbona kama padi ya game imezimwa. Yakaja pia akasema kwamba sema Zari the Boss Lady ni mzuri jamani, na kijungu kipo. Zari the Boss Lady ni mzuri, lakini pia wowowo lipo tena, sio tu lipo dogodogo, lipo la kutosha kabisa. So huyu hapa yeye ameweza kuliona hilo. Hapa mwingine pia akaja akasema Huyo kijana kama analingana na Pinto, her first born. So akaja akasema kwamba anasemaje huyo, kimefirigiswa kikaka cha watu, sijui kama kinapata pumzi vizuri hapo kilipo. So anaona kama amekandamizwa au sio? Kwa sababu kwamba miaka 12 na kwamba baadaye vyenye teach anavyokuwa imekuwa katoto jamani, sijui maana gani. Yeye akaja akasema kwamba haya chimama na chibaba wake wa South Africa. Chimama na chibaba wake wa huko South Africa. Mwingine akaja akasema jamani, mimi Zari Boss Lady nampendaga sana. Huyu akaja pia akasema kuwa, anasemaje huyu? Anasema sijali watu wangu kwamba msijali watu wangu, nitawasakia connection. So hapa anaahidi watu wake kuwa atawaletea connection ya Zari na Shakib. Kwa sababu kwamba ukistaajabu ya Wema na Whozu basi utayaona ya Zari na Kibenteni. Heshima hawana kabisa, hata mshipa wa aibu pia hawana. Kwa sababu kwamba anasemaje, kwani Tiffah hamuoni mama yake anachokifanya mpaka amuulize baba yake kuwa ana mwanamke mwingine? Akaja akasema Zari Boss Lady tushamkataa huyu bwana, kuliko mimi hapa kulikoni mimi hapa upande wa Tiffah, niko upande wa Tiffah, achana na huyu bwana, bwana hakufai hata kidogo. Kwa sababu kwamba bibi na mjukuu wake wakiwa katika kiti cha enzi, anasema du, huyu bibi akakomaa hadi macho mani. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema kwamba yani Zari Boss Lady amekufa kwa huyu kaka du. Kwa sababu kwamba hajafa lolote huyo, hadi leo kafa kwa Mondi, ila hapo anajifariji tu na kujifanya kwamba ame move on, lakini bado haja move on. Anasema kwamba anasema lolote naijua hiyo, haja move on kwa lolote naijua hiyo. Okay. Haya,